Polisi kaunti ya Kakamega wanamsaka dereva wa lori lililosababisha ajali na kumuua afisa wa polisi katika barabara ya Eldoret-Webuye. Lori hilo linadaiwa kupoteza mwelekeo na kuwagonga waendeshaji pikipiki. Afisa aliyeuawa kwa ajali alikuwa pia akiendesha pikipiki yake. Visa vya ajali za barabarani vinazidi kugonga vichwa vya habari. Kama sio hapa ni pale, na kama sio pale basi ni kule, na kama sio kule ni huku. Kila siku maafa yanazidi kuripotiwa. Lori lake linadaiwa kupoteza mwelekeo na kuwagonga waendeshaji pikipiki wawili waliokuwa na wateja. Mtu mmoja alifariki katika ajali hiyo na watatu wanatibiwa hospitali Turbo. Aliyefariki ni afisa wa polisi kituoni Fort Ternan, Kericho, na alikuwa yuko likizoni wakati wa kifo chake.
Ambaye ni mwili ya ofisa mmoja wa polisi ilikuwa imebondwa na hii lori ilimwangukia. Walikuwa wanaenda wote laini moja. So hii barabara imekuwa na udriver ubaya sababu spidi za hapa magari zinakimbia sana kwa kweli. Tunaomba serikali watusaidie, watuwekee bumps mbili hapa Spring Park, maana ni makazi ya watu. Hizi gari zinakimbia vibaya. Mimi nimepata huyu mtu akiwa amefinywa hapa. Nimepata wakiwa wanaweka mwili wake kwa gari. Ilikuwa ilimlalia na ikamvuruta hadi hapa na ikasonga pale mbele, ikapata yule mwingine hapo, naye kwa bahati nzuri ilimrusha kando. Ameumia injury, wamekuwa watatu, wamepelekwa referral ambapo hatujui hali yao venye inaendelea kwa sasa.
Free hii lori ni kama pengine kuna itilafu, pengine steering ama kitu kama hiyo, kwa sababu ukiona vile imekuja imewacha barabara na ikafagia watu kabisa wenye wako na hatia, walikuwa na safari wame keep left na wamefagia wakiwa kando. Ni masikitiko sana.
We had an accident along Webuye Eldoret Road, which was a very bad one because we have lost one of our officers who works in Kericho. So what we are not sure is what happened to the driver. I don't know whether he lost control, whether he was overspeeding, or whether he was on freewheeling, because to lump on behind two motorcycles. So we are trying to analyze and see, but we are going to get the report from the motor vehicle inspectors and tell us whether the vehicle was on freewheeling.